Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mambo vipi Tanzania? Hii ni Fadhaget Television, Fadhaget TV na Fadhaget Radio. Tupo live, niko na washikaji zangu leo wamekuja kunitembelea hapa studio, tunapiga stori moja mbili tatu, stori za maisha ya chuo, stori za kitaa, stori na mambo mengine kadhalika, na pia kuwafahamisha vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwepo kwenye jamii na sasa hususan maisha ya chuo. Najua kuna watu wengi mnatutazama na mnatusikiliza kupitia Fadhaget TV na Fadhaget Radio, hamjabahatika kujua labda maisha ya chuo yanakuwaje au picha mnaokuwa mnapata ya maisha ya chuo na maisha ya mtaani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo leo niko na wanangu hapa tunapiga story moja mbili tatu, mtajifunza mengi. Kwa hiyo msitoke, stay tuned. Baada ya tangazo fupi, wanangu watajitambulisha hapa, afu tunaendelea. Karibuni wote.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Mwenyewe naitwa Anset Alphonse, unanipata hapa hapa kupitia Fadhaget TV na Fadhaget Radio, Mbezi Beach Africana, upepo wa bahari unapovuma. Kushoto kwangu hapa niko na
Ramadhani Moshi alimaarufu kama Kakoso, ni mgeni leo nimetambulishwa hapa.
yeah.
Nafikiri tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza kwa kipindi cha leo, muweze kupata yale ambayo pengine mlikuwa mmehamisi kuyasikia kipindi mnasoma nyinyi wakati huo chuo, lakini sie tupo hapa tutasema yale ambayo pengine mmeshawahi kuyapitia.
Kwa majina naitwa Lusajo Mwakalinga almaarufu kama Sobe Kanta. Ndugu yangu hapa ametangaza kama fundi wa mpira, lakini sio kihivyo, mimi ni fundi wa kushona ile mipira.
Chongoma Shalom hapa, tupo hapa leo tumetembelea Fadhaget Television, tupo hapa tutapiga story mbili tatu nini, kuzungumzia masuala fulani ya shule hivi toka tulipoanza kusoma, tulipomaliza na maisha mtaani yako vipi, tutalinganisha ni wakati tunasoma na mtaani kuna utofauti gani, ugumu wa maisha uko vipi hapo katikati.
Agoba Valentine Mkatuni, nipo live Fadhaget TV. Tupo live kupiga story tofauti tofauti, tutashare information za chuo na mambo mengine ya kimaisha zaidi.
Wenzangu wameongea maneno mengi tu mazuri ya kukumbushia maisha ya shule yalivyokuwa, lakini niweze kuongezea tu katika waliochangia kwamba kwa wale wanaotamani kwenda chuo au ambao wapo, kuna kitu kimoja cha msingi wanapaswa wafahamu kwamba unapoenda shule unapaswa uishi maisha yako, usige maisha ya watu wengine, kwa sababu wote tunaokutana chuo tunatoka katika mazingira tofauti tofauti. Sasa ukimuiga mtu ambaye yeye naye ametoka kwao katika mazingira tofauti na ya kwenu, ni mwanzo wa kukosea. Unatakiwa uwe na urafiki katika watu ambao mnaona kabisa huyu akanizidi kitu kizuri, sio kakuzidi ujinga kwamba kwa sababu yeye anaenda klabu na wewe unatamani uende klabu.
Mechi.
Kwa hiyo hicho ni muhimu. Lakini mimi na ndugu yangu hapa sisi tuna historia ndefu kidogo, kwa sababu tulianza muda mrefu pale Ustawi. Sasa hizi mpaka tunashukuru Mungu tunamaliza ni kama miaka 6 tunaongelea changamoto za kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii tunamaliza ni nyingi sana, hatuwezi tukazimaliza, lakini kuna moment kadhaa kadhaa tunazikumbuka. Wakati fulani waga tunafurahi, tunacheka na kushindwa kuamini kama kweli tumevuka katika eneo lile na tumemaliza salama. Hilo ni jambo la kumshukuru.
Ongelea chuo kidogo, ongelea chuo kidogo, ongelea elimu ya chuo kidogo, kidogo, gusia gusia watu wajue chuo ni nini. Maana mtu anaweza kuwa anajua chuo ni kwenda tu na kuingia darasani, ila kuna maisha zaidi ya hayo. Naamini mwanangu unayafahamu. Hebu muelezee kidogo watu.
Chuo ni vitu vingi sana, kwa sababu ni stage ambayo unatoka afu unaenda kujitegemea kwanza kuishi peke yako, unakuwa mbali na wazazi. Yaani ni sehemu ambayo unabidi ujichunge mwenyewe. Kwa wale ambao tunatoka advance, kuna vitu vingi sana tutavijua. Unapokuwa uko shule mtu anakuambia hivi vitu usifanye hapa, utaenda kufanya chuo. Hata unapoanza, hata kama uko kwenye relation, ndio. Walimu wengi wanakuambia bwana, huko hakuna kitu chochote. Chuo kuna kila kitu sana. Kwa watu wengi wanakuwa wanatamani kwa wafike chuo waone hivyo vitu vinavyopatikana chuo. Ila maisha yanakuwa tofauti sana kwa upande wa chuo. Jinsi ya kuishi, kuvaa, kula, pia marafiki unaokutana nao, pia changamoto ziko nyingi sana kwenye maisha ya chuo. Kiufupi tu labda niseme ili chuo ufaulu au ufeli inategemea watu ambao unachagua kuwa nao. Maana katika maisha wanakuambia kabisa cycle yako inakufanya ufaulu au ufeli. Ni hilo tu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Kwa kwanza kabisa bwana, maisha ya chuo yana changamoto nyingi sana. Kitu kingine ambacho mtu anayeenda kusoma anatakiwa aelewe kitu kimoja, kupanga ni kuchagua. Ili uweze kufaulu lazima uangalie. Sisi unatuona hapa wote tulikuwa kila mtu na mambo yake. Bwana Sancho pale ni mwongeaji sana, Bwana Niseti yeye ni doja namba moja. Mwaka wa kwanza ndugu yangu semester nzima kaja mara mbili, lakini mwisho wa siku alikuwa anajua nini anachofanya.
Babangu anakuja sana kwanza.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie watu utakaowachagua kama kuwa marafiki. Aidha kama wewe ni mtu wa bata, angalia watu wa bata, lakini wawe wanapenda na masuala ya elimu. Ni hayo.
Kiuhalisia tukizungumzia maisha ya chuo, kiukweli bwana, maisha ya chuo yana changamoto nyingi. Kwa sisi tuliobahatika kuanza chuo wakati tuna umri mdogo sana, tumejifunza vitu vingi. Kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba chuoni bwana, chuoni kuna changamoto nyingi kuanzia kula, mavazi, namna ya kuishi na shule yenyewe jinsi ilivyo. Yaani elimu ya chuo huku uchungwi, huku bwana kikubwa tu mwalimu akishaingia kafundisha, ni wewe tu mwenyewe unavyojitune kuingia darasani kufanya nini na nini, ni hivyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, na inategemea na wewe jinsi sasa utakavyojiweka katika position ipi. Kwa sababu chuo huku, chuo inategemea na watu wanaokuzunguka. Wako watu wa bata na kuna watu wa bata lakini shule wanapiga, lakini kuna wengine wanakuwa wamebase upande mmoja. Hicho kitu shule hakitakiwi. Shule inatakiwa tu uwe una focus. Kuna si wengine sisi tulikuwa madoja hapa, lakini tulikuwa tunafuatilia. Mimi nikibaki mtaani lazima niulizie wanangu walioenda shule, oa huko nini kimetokea huko wanangu, vipi mmesoma? Eh bwana, sema teacher akatoa assignment, hata kama nipo mtaani nachakata fresh. Siku ya siku tunakusanya fresh. Na upande wa mahusiano kwa kweli yapo chuoni. Mahusiano bwana, tumepitia mengi kwa kweli toka mimi nilivyoanza huko, nilivyoanza certificate, tumepitia mambo mengi na vitu ambavyo vimetukomaza.
Yes.
Wenyewe wanakuambia kwamba hautokomaa katika mahusiano kama hujawahi kuumiza na kuumizwa.
Kuumiza ya kabisa.
Kwa hiyo tumeshapitia vingi, vyote tumejifunza huku chuoni yani. Tunashukuru Mungu, we still survive, alafu tunaishi fresh kabisa. Ni hayo tu.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.